Ni msimamo wetu kuhusiana na picha za viumbe vyenye roho. Msimamo wetu tulionao hadi leo hii mpaka hapo ninapozungumza, na namuomba Allah tabaraka wa taala atuendeleze kwenye msimamo huo hadi kufa kwetu, kwamba kupiga picha viumbe vyenye roho ni haramu, na dharura itapewa nafasi yake ya dharura vile vile kama tulivyoeleza. Ama kinyume na hivyo, uharamu utabaki pale pale, na sisi tuko mbali kabisa na kila musawir, natabarra minhu, na haturidhiki na mtu yoyote kutusawiri sisi, kutupiga picha kwa siri au kwa dhahir, hilo turidhiki nalo. Na kadhalika kueneza picha zetu walizotupiga bila ya ridhaa yetu, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala ahukumu baina yetu na baina yao hapa hapa duniani, ila wale watakaorudi nyuma. Sisi haturidhiki na suala la mtu kutusawiri, kutupiga picha, akachukua kama ni kamera au moving camera au akachukua simu yake kwa siri au kwa dhahiri. Sisi natabarra minhu, nahnu buraa'u minhu, sisi tuko mbali na yeye na yale anayoyafanya. Na kadhalika kueneza sura hizo, kwa sababu hata hizo smartphone sisi tuko nazo, tuweze kupiga hiki tukachukua durusi zetu tukazieneza, watu wakatuona huko. Lakini walillahi alhamdu, durusi zafika na wala hakuna picha, na wala hatujaona dharura ya kuwepo hiyo picha kwamba mpaka wewe waonekana wacheka kwamba una mwanya au huna, upuzi mtupu. Sisi hatuoni dharura kwamba hilo liko, bali durusi zafika na watu wapata faida kwa kadiri hiyo ya mahdudi aliyotujalia Allah tabaraka wa taala, kwa sababu takwa iwe kwa kadiri ya uwezo na wala hamna taklifu. Kwa hiyo sisi tuko mbali na yoyote mwenye kupiga picha na mwenye kutupiga picha. Sisi tunatabarra kwa Allah katika hilo, na kadhalika wale wenye kueneza picha zetu, ima waichukua kwa siri au kwa dhahir, sisi tuko mbali nao, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala ahukumu baina yetu na wao. Sasa nikirudi kwenye kadhia ya jana, Lailatul Jumaa, yani ambayo ilikuwa ni Jumada al-Akhira tarehe 2, siku ya kuamkia Jumada al-Akhira tarehe 2 mwaka 1437 Hijiria, ambayo kama sijakosea itakuwa ni usiku wa tarehe 11 wa mwezi wa 3 mwaka 2016 Miladia, katika msikiti wa Ijumaa, Masjid Riyadh, nadhani Riyadh ndio jina lake, kama si Raudha Riyadh, msikiti wa Ijumaa maarufu pale Tanga mjini, ulipo baina barabara ya 9 na barabara ya 10. Palikuwa na harusi. Harusi inamuhusu mzee wetu mzee Abdallah Haneni, Abdallah Omar Haneni. Mzee Abdallah Omar Haneni ana ndugu yake alishafariki, anaitwa Rashid, baba mmoja, Rashid Omar Haneni. Huyu bwana Rashid ana binti yake, aliwahi kuolewa huko akaachika, sasa hivi amepata mume, ndio harusi ya jana. Mzee Haneni kwa kuwa sisi ndio wenzake akatualika, kutuambia kuna harusi, lakini nitawafahamisha harusi hii itafanyika wapi, siku za nyuma kidogo, kama kiasi cha siku 3-4 zilizopita huko nyuma. Lakini bahati jana mimi nilishinda mjini kwa muda mrefu, akanambia bwana harusi itafanyika leo Makorora, katika msikiti wa pale Mayatima. Kulikuwa kuna mpango huu kwa sababu ndio jirani kwa shangazi yake huyu binti. Kwa hiyo wewe ndio utasimamia, sawa. Baadaye jioni akanipigia simu akanambia imeshindikana kufanya pale jirani na msikitini, jirani pale msikitini katika msikiti wa Mayatima. Msikiti huu uko chini ya taasisi ya Ansar Muslim Youth Center. Kwa hiyo akanambia kwamba itafanyika ikdi barabara ya 9 na ya 10 msikiti wa Ijumaa, lakini itakuwa si baada al-maghrib, itakuwa ni baada al-isha'i, kwa sababu baada al-maghrib pana ndoa nyingine.
Na ndoa hii ina munkari. Na hii ilikuwa ni ndoa ya mtoto wa Sharif Saleh, ndugu yake Ali, Al-Akh Ali ambaye ndio imamu pale msikitini. Tayib, kweli harusi ikafanyika ile magharibi, sisi tuliswali magharibi hapa, tukatoka hapa tukaenda zetu mjini mapema kabisa kabla ya maghrib, kabla ya isha haijafika. Lakini katika mambo ambayo tulihakikisha kwamba hayatapatikana masala ya picha, tukawa tumezungumza na mzee Hanaini kwa sababu watu wengi hawaelewi. Yeye anaweza kuwa sasa yeye kwenye msimamo huo, lakini watu wengine hawaelewi. Sasa wataarifiwe mapema kwamba sisi tuna